Jeshi la polisi nchini linamshikilia Thadei Sabinus Kweka mwenye hati ya kusafiria namba C23858350 kutokana na tuhuma za jinai zinazomkabili ikiwemo uchochezi. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa polisi nchini, makao makuu ya polisi Dodoma, DCP David Misime siku ya Disemba 29 imeeleza kuwa Thadei Sabinus Kweka amekamatwa siku ya Disemba 28 majira ya saa ngapi? Majira ya usiku mkoani Kilimanjaro. Tayari taratibu za kukamilisha ushahidi ikiwemo kupata maelezo yake juu ya tuhuma hizo zinaendelea ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuatwa. Thadei Kweka aliwasili nchini Tanzania wiki iliyopita kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka pamoja na kuhudhuria harusi ya ndugu yake mkoani Kilimanjaro. Taarifa ya polisi juu ya kukamatwa kwake imekuja baada ya kusambaa kwa madai katika mitandao ya kijamii yakidai kuwa Thadei Kweka, Mtanzania anayeishi nchini Marekani, anayetajwa kama mwanaharakati wa demokrasia na haki za binadamu, alikuwa ametekwa nyumbani kwake Moshi na watu waliodaiwa kuwa na silaha. Tuisome taarifa ya jeshi la polisi kuthibitisha hiki ambacho kimezungumzwa na vyombo vya habari. Kupitia ukurasa wa Instagram wa jeshi la polisi Tanzania umechapisha taarifa iliyosema jeshi la polisi Tanzania limemkamata na linamshikilia Thadei Sabinus Kweka mwenye hati ya kusafiria ya namba C 23858350 tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2025 majira ya usiku huko mkoani Kilimanjaro. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kutokana na tuhuma za jinai zinazomkabili, mojawapo ikiwepo uchochezi ambao ni kinyume na sheria za nchi. Taratibu za kukamilisha ushahidi ikiwa ni pamoja na kupata maelezo yake juu ya tuhuma hizo unaendelea ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuata. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni caption ya taarifa hii. Sasa taarifa yenyewe inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Jeshi la polisi Tanzania limemkamata na linamshikilia Sabinus Kweka mwenye hati ya kusafiria namba C23858350 tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2025 majira ya usiku huko mkoani Kilimanjaro. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kutokana na tuhuma za jinai zinazomkabili, mojawapo ikiwemo uchochezi ambao ni kinyume na sheria za nchi. Taratibu za kukamilisha ushahidi huo ikiwa ni pamoja na kupata maelezo yake juu ya tuhuma hizo unaendelea ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuatwa. Kwa hiyo taarifa pamoja na ujumbe wake ni ule ule ambao unafanana kutoka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi la Tanzania. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.